Juu alikaa naye for almost 4 months, nyumba yake ikaibiwa.
Mhm.
So after tumetoka na huko, kuna mama alianza kuhost mom.
Mhm.
Na that woman, after nimekuwa number 4, she wasn't happy. I don't know where she took my books. Sasa alizipeleka kwa waganga, tuseme tu kweli.
Alificha vitabu. Oh. Eh.
Yes.
Mhm.
Na also akapeleka t-shirt ya mama yangu, na hiyo time mama yangu alikuwa na boyfriend, wakawachana hivyo.
Mhm. Mhm. Eh.
Mimi akaniongea na ule mhubiri, na after nimefika nilienda nikampatia karatasi na akaniambia we need to pray, and while she's praying for you anakupaka mafuta.
Mhm.
Sasa hiyo mafuta yenye nilikuwa napakwa hapa. Haifai kukauka hapa kwa forehead, hapa tu exactly hapa.
Hapa kwa forehead.
Na haifai kukauka.
Mhm.
Juu hiyo ni mafuta anointed from heaven. Saa after nimefika hapo kaniuliza, I've done several surgeries on my face.
Mhm.
Hata June this year nilienda surgery ingine ya 4.
Mhm.
But hopefully hata kama nitaenda ingine, nitaenda tu ya kufanya the scars to kind of fade.
Okay.
Juu mi siwezi ambia mtu aende surgeries.
Mhm.
It is very painful.
Mhm.
It is the most painful thing.
Yeah.
Hata heri mwenye anaendanga sasa akiwa na mimba anaenda anazaa na kuja na katoto.
Mm.
Mimi sasa nimeenda hizo hospitali zote lakini and right now I look better. And there is nothing that he cannot do.
Mhm.
He's faithful, he's merciful, and there is nothing can separate you. There is nothing that can separate you two, like your God and you.
From the love of
There is nothing that can separate you. There is no any sin that can separate the love God has for you.
Mhm. The whole thing now was a game changer, ilikufanya now you believe more, right? Welcome to today's episode of Beer Talk. You know it is always about to tell to inspire. So life is spiritual and we can't ignore the fact that it's also cooked nowadays. And our guest for today is not new on the show. She was here with a story about an accident that happened, and now it turns out the accident was just not a normal occurrence. I want us to listen to this story tujue how things transpired, na karibu sana. Hello.
Hi.
Okay. Mi naitwa Mercy. Karibu sana kwa hii show. Huwa naweza kuketi chini na watu nisikie story yao, maana nowadays people are going through so much and you telling your story itaweza ku-educate mtu, at least mtu apate that knowledge yenye hakuwa nayo. But before tuendelee, ningeomba utuambie wewe ni nani.
Hello guys. Naitwa Caroline Murugi Njambi.
Mhm.
Ushago kwetu ni Eldama Ravine, Baringo County.
Yeah.
Nilizaliwa.
Mhm.
My mom gave birth to me at a very young age, at 15.
Okay. Mhm.
Na after amenipata, uka yangu baba yake hakufurahia.
Mhm.
Kwa hivyo alikuwa anashinda akimtetesha, akimtukana.
Okay. Mhm.
Alafu ikakuwa sasa mama yangu amezaa na mkale na kuka yangu ni Mkikuyu mrefu mweupe.
Mhm. Mhm.
Sasa alinichukia tu, alikuwa anasema sasa wewe umeenda kutafuta mtu na huko ukazaa na bado wewe ni mtoto. So
Your own dad sasa, guka sasa ama dad?
kuka alikuwa tu anateta, hakuwa anafurahia.
Mhm.
Mama hakuwa anafurahia hata akiona mama.
Okay.
Lakini mama alinipata, na after amenipata bado kuka yangu aliteta tu.
Mhm.
Nakumbuka kuna time sasa after nimezaliwa mama yangu alipotea akaenda.
Mhm.
Nikabaki sasa na kuka yangu na shosho yangu.
Mhm.
So in short mimi nimelelewa na shosho mpaka pre-teenager.
Mhm.
I remember there is a time tulikuwa tunaenda kanisa na shosho yangu alikuwa anafunga turban.
Mhm.
Turban ni kitambaa kwa kichwa.
Yeah.
Alikuwa anaendanga kanisa inaitwa Christ is the Shepherd, and my grandmother alikuwa a prophetess.
Mhm. Mhm.
A prophetess ni mtu amechaguliwa na Mungu Anaombea watu wagonjwa wanapona, msi possessed anatokwa na mashaitani.
Mhm.
Alikuwa anafanyia Mungu kazi.
Mhm.
Kwa hivyo every Sunday sisi tulikuwa tunaamka tunaenda kanisa, lakini hata kama ilikuwa ka distance, shosho yangu hakuwa anatuacha nyuma, tulikuwa tunaenda kanisa.
Mhm. Yes.
Na ni kitu mimi mwenyewe sitawahi sahau, nilikuwa naona shosho yangu akiombea watu, anawatoa mashaitani.
Mhm. Mhm.
So in 2010 my grandmother died. Before hata akufe, I have told you mamangu guka yake hakuwa anasikizana na yeye, kwa hivyo ilikuwa back and forth.
Mhm.
Mamangu akikam inabidi tena atoroke kwa sababu babake anashinda akiteta. I remember there is a time mamangu alipotea for 4 years and my grandmother alibidi atafute a woman, a prayerful woman, amwambie kama mtoto wake ako uhai, juu alikuwa amemtafuta mpaka kwa morgue, alikuwa amepotea kabisa.
Yeah. Mhm. Mhm.
But ile siku alienda akapatana na huyo woman of God, alimwambia mtoto wako utampata na utampata place fulani.
Mhm.
Aliamkanga tu akaenda, na kwenye tu aliambiwa ende ampate, hapo ndiye alimpata. So unaona kulikuwa na prophetess wa ukweli.
Mhm.
Na akamwambia huyu mtoto wako hata kama anakaa kichwa ngumu, yeye ndiye atakusaidia baadaye, yeye ndiye atakulelea watoto wako, kwa hivyo Mungu hajamalizana na yeye.
Yeah.
So in 2010 my grandmother died, alipata kansa akakufa.
Mhm.
Sasa ndio tulitoka hiyo side ya ushago tukakuja side ya Limuru, that is Kiambu County.
Mhm.
Nilikuja nilikuwa class 7, nikatafutiwa shule, nikaenda nikaanza kusoma. Naweza sema nilikuwa chupi. After nimefanya exam nilikuwa number 4. Na hiyo ikamotivate maticha juu nimetoka ushago na nimekuja nimefanya exam nimepita, nikafanywa nikakuwa head girl.
Mhm.
Hiyo time kuna mama alikuwa anatuhost juu the moment wakati shosho yangu alikuwa mgonjwa, mamangu alihamanga na huko akaenda kukaa na mama yake hospitali.
Mhm. Mhm.
In the process juu alikaa naye for almost 4 months, nyumba yake ikaibiwa.
Mhm.
So after tumetoka na huko, kuna mama alianza kuhost mom.
Mhm.
Na that woman, after nimekuwa number 4, she wasn't happy. I don't know where she took my books. Sasa alizipeleka kwa waganga, tuseme tu kweli.
Alificha vitabu. Oh. Eh.
Yes.
Mhm.
Na also akapeleka t-shirt ya mama yangu, na hiyo time mama yangu alikuwa na boyfriend, wakawachana hivyo.
Mhm. Mhm. Eh.
Mimi akaniambia, "Hey, hakuna venye unaweza kuja ukuje na hiyo ujanja yote."
Mhm.
Mimi nikaanguka KCPE. Hata after nimemaliza KCPE, saa mtu anafaa kwenda high school, sikuenda high school, sikuenda form 1 immediately, nilikaa 1 year home.
Mhm. Yeah. Mhm.
Unaona sasa zile vitabu alienda kupeleka kwenye alipeleka zile affect masomo yangu. Lakini nilipata shule Kayole, nikaenda nikasoma form 1 na certain teacher hapo akanipeleka, akaona niko interested na kusoma, akanitafutia shule Ukambani, nikaenda Ukambani nikasoma.
Mhm. Mhm.
Lakini after nimefika huko Ukambani, nikafanya exam, I failed.
Mhm.
Nilisoma kwa parade, nimetoka Nairobi na nimeanguka.
Kai. The embarrassment.
Na mimi sasa nilijam.
Eh? Mhm.
Nilijam juu ilikuwa so embarrassing, nilijam.
Mhm.
Sasa the second exam nikafanya, nikaitwa tena the most improved juu nilijua mimi si mjinga. Na juu nilikuwa determined kusoma, mimi nikasoma.
Okay.
But nikienda kumaliza sasa form 3 niende form 4.
Yeah.
I don't know where the devil came in, nikafukuzwa hiyo shule na venye ilikuwa mzuri, but nikaenda shule nyingine na nikamaliza shule.
Mhm.
Sasa nimemaliza, nikiwa tu high school nilipatana na boyfriend mwenye tulikuwa hata tuoane, that is 2019.
Mhm.
Mtu mwenye tulikuwa tunapenda na nilikuwa najua maybe atakuwa baba ya watoto wangu.
Yeah. Mhm.
So this guy alikuwa ameniambia nikimaliza shule we will get married. So in 2019,
Mhm.
we had dated for like 3 years. Alikuwa anafanya kazi outside country, lakini alikuwa anakuja vacations.
Mhm.
So this year 2019 he came for vacation. Na after amekam, traditionally Kikikuyu, if a man is interested with you atakuja nguo kwenyu na atakuja mpaka na uncle yake.
Mhm. Yes.
That's what they did. But that year my mom was very, very sick.
Mhm.
My mom alikuwa admitted KNH and she really needed attention na care and everything. But he really came through, by the way. He really, really supported my mom. But at the same time, he wanted me to be a mother. He wanted aniache na ball, he arudi job.
Mhm. Mhm.
So I'm the only child.
So nilikuwa na a lot to deal with.
Mm.
I'm afraid my mom might not make it, na yeye anataka nipate mimba, bado I am young, I'm confused.
Mm.
So we stayed together for 6 months. But in that process my stomach started swelling, tumbo yangu ikaanza kufura, so mi nikadhani I am pregnant. And I even told him that I think I am pregnant because tumbo yangu imeanza kufura.
Mm.
He was excited na karudi job. After kurudi job, after 2 weeks, I started bleeding. Then kajiuliza, what is not happening?
Had you tested for pregnancy?
Yes, I don't know what was happening. So I called her sister, his sister, nikamwambia, "Ah, kuna venye nasikia funny na sijui mbona nina bleed." Yeah. Tukaenda hospitali, tukaenda Pumwani, nikafanywa ultrasound, nikasema I'm not pregnant.
Mm-hmm.
It is only that my ovary, they had swelled.
Mm-hmm.
At that point maybe I thought I was pregnant for like 3 months.
Mm-hmm.
Mi nikaona maybe gynae ananidanganya. Kaenda hospitali ingine nikapima, kaambiwa no.
Yeah.
So I waited for almost 9 months to accept it.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But during this period, tukakosa kusikizana na the sister and the mother-in-law. Nikarudi kwetu. And then I took that advantage ya kurudi kwetu juu my mom really needed care and attention.
Mm-hmm.
So mi nilienda kwetu ku take care of my mom.
Mm-hmm.
Sikutaka kujua kama sina, ni sawa, ka sikuwa nayo, mi nilisema ni sawa. Juu after nimeenda sasa Kikuyu nikapewa dawa, nikaambiwa you're not pregnant, it's only that you have polycystic ovary syndrome, but you are okay.
Mm-hmm.
So I was given some medicines to make the stomach to shrink na ikarudi poa na mamangu akapona.
Yeah. Okay.
But now my relationship with my guy iliharibika. Communication ikaisha, akaanza kusema, "Oh, I lied to him, oh, blah blah blah."
Because of this pregnancy situation. Mm-hmm.
I think pia the mom and the sister walimwambia I'm a liar. Juu after nimeenda kwetu, the mom called my mom and she really told her mean words.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alimuongelesha vibaya na mamangu alijam.
Mm-hmm. Yeah.
Saa mi nilikuwa nataka God afanye huyo mtu tusikizane.
Mm-hmm.
Nikajaribu kumend that relationship in 2020, ikakataa.
Mm-hmm.
2021 mi nikasema juu imekataa, mama yangu amepona, wacha nichukue passport niende outside country.
Mm-hmm.
Apply passport na ikatoka. After imetoka nikaambia mamangu zile plans niko nazo, naye akaniambia juu of course we believe there is God in heaven, right?
Mm-hmm. Of course.
And we believe that when you seek him, you will find him.
Mm-hmm. Uh-huh.
So mama yangu aliniambia there is this certain church unaweza enda, uende uambie God kenye unataka, ndio hata maybe the process ya kitu yenye unataka ikuwe easier.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa kuna hii kanisa mama aliniambia niende yenye aliintroduciwa na rafiki yake kwa Nairobi, Kabiria. Sasa nikaanza kuendanga huko kanisa, nikaanza kuenda huduma. Hii kanisa nilikuwa naendanga Tuesdays and Thursday huduma. So the first day vile nilienda nilipata unafikanga watu ni wengi.
Mm-hmm. By kwenda huduma unamaanisha?
Huduma ni kwenda kupatana na mtu wa Mungu ana kwa ana.
Oh.
Juu it is not on Sunday where that congregation ni wengi.
Aha. Mm-hmm.
Hii ni huduma because it is on a weekday.
Yes. Yes.
So nilienda kapata watu ni wengi, so you have to wait for each and every person amaliziwe ndio time yako ifike.
Mm-hmm.
In the process you take a ball pen and a paper, you write.
Mm-hmm.
You write the things that you want God to do for you. So the first thing that was on my that list of mine is God to let me and that guy we mend our relationship.
Mm-hmm.
And another thing, God afanye niende job. So ilifika time, sasa time yangu ikafika, nikaenda kuongea na ule mhubiri, na after nimefika nilienda nikampatia karatasi na akaniambia we need to pray, and while she's praying for you anakupaka mafuta.
Mm-hmm.
Sasa hiyo mafuta yenye nilikuwa napakwa, nilikuwa napakwa hapa, haifai kukauka, hapa kwa forehead, hapa tu exactly hapa, na haifai kukauka.
Hapa kwa forehead. Mm-hmm.
Juu hiyo ni mafuta anointed from heaven. Saa after nimefika hapo, kaniuliza my life how it has been, kamwambia the way even my grandfather he didn't like me juu baba yangu alikuwa mkali, sema, "Oh, you have spirit of rejection About it, and I accepted and we started praying.
Mm-hmm. No. And to you by that time it's making sense because ni ukweli ulikuwa rejected.
Kulingana na venye hata kuka yangu alikuwa anateta, ungekosa tu kuamini.
Yes.
Kaamini, and then she started praying for me, but when she is praying for me nilikuwa na feel kama anachomeka juu that mafuta. Me, all I can tell people is that hata shetani anatoanga mapepo.
Then
Sasa hapo siwezi sema ni nguvu za Mungu zilikuwa zinanitoa mashetani.
ulikuwa unasikia joto.
Unasikia kama unachomeka na kupiga nduru. Sasa siku ya kwanza tukamalizana na akaniambia the second time unarudi kuja na sadaka. Mimi nikaenda home nikaambia mom vile kulienda. Hiyo time sikuwa job. Nika make sure nimepata kitu ya kupeleka the third day. So nilienda, we also prayed, we wrote the things that I wanted God to do for me. And all I can say is that mi tu nilikuwa tunaombewa. And then there is a point nilifika mpaka nikampelekea mpaka passport yangu aiombe.
Ile passport ulikuwa umeendea.
Okay. So in short nilienda huduma for one month. After nimeenda huduma for one month nikapata job. Hii job nilipata ni ya restaurant na sikuwa napata time ya kwenda huduma.
Yeah.
Niliacha.
Because of timings za kwenda restaurant, masaa ya kutoka na kuingia ni weird.
So sikuwa napata time ya kwenda kanisa. Lakini unaona sasa kuna connection ya madhabahu ya ile kanisa na mimi.
Yes.
So mi niliachana nayo, mi nikafocus na kazi. Lakini hii kazi nilipata, nilikuwa waitress, but ni kazi naweza sema sikuwa ninalipwa. Na nilifanya for 1 year 3 months and sikuwa nalipwa the exact amount. Ndio hata alibaki na deni yangu.
Yeah.
In short, hapo nilikuwa kwa wilderness. Full thing nilikuwa nimeambiwa I be fasting. So I was really really fasting nikiwa kwa hiyo place, and I was praying a lot and I was telling God to just make a way for my life.
Yes.
I was really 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 looking for God and I prayed, and let me tell you, God came through for me.
Yeah.
After 1 year 3 months nikaambia God, hey, hapa hata nikikaa mwaka miaka ngapi, hapa hakuna kugrow, nitagrow juu ninafanya kazi yes, lakini sioni kaa kuna kitu ninafanya. Juu hata siku ya kuvutwa hapo nilivutwa tu kama umbwa na wakanifukuza.
Yes.
Lakini niliwaambia kuna Mungu mbinguni, na mtu yote mwenye anaandikanga mtu kazi na umlipi, we jua tu God anakuona.
Amen.
Sasa after wamenivuta na wakanifukuza, the following day nikapata job ya restaurant tena, but hiyo sasa nilikuwa ninalipwa. And on the third week of this job nikaambiwa wanaweza taka kuniandika permanently juu nilikuwa casual, and wakaanza kunionyesha venye naweza kuwa nikitumia computers.
Yes.
And I was very much excited and I even told God thank you because nimepata job and at least I'm being paid for. And I told God thank you. And me and my mom hiyo siku we were so happy. And on the third week of this job, hii shift ya job yangu ilikuwa inaanzanga 10 inaisha 10. So hiyo siku ilikuwa on a Sunday, that is January date 7, 2024.
Yeah.
I woke up very well, but after nimeachana na hii kanisa nilianzanga kupata ndoto weird. Naanza kuona ndoto nikipelekwa kwa ocean, ndoto unapelekwa na ndoto mbaya mbaya, ndoto mbaya kabisa. Mi sikuwa ninajua ni nini inaendelea, but the moment juu nilikuwa nina fast, at least zinaishaisha. So hii siku nilikuwa nimeota mapaka zikinikimbiza na zinataka kunigwara, zingine hata zina change, zinaanza hata kuniongelesha zikiniambia tuende nazo. Na najua wengine wanaona kama ni jaba, I wish ingekuwa jaba. Juu hizi niliota ndoto mbaya siku mbili na siku ya tatu ndo nilipatanga accident.
Yes.
Na nilimiss accident ya kwanza nikivuka, ya pili ilikuwa ya tatu. Hii siku niliamka vizuri nikaenda job na nikafanya job yangu.
Na ukamaliza shift.
Sasa na nikamaliza mpaka shift. Sasa nikirudi ndio I don't know what really happened. So I was hit by a lorry and I was only hit on the face. And it has been the toughest journey in my life juu maisha yangu haijairudi vile ilikuwa. Na haitawahi kwa sababu sitawahi rudi vile nilikuwa. So nilipelekwa hospitali, they did surgeries, they have done several surgeries on my face. Hata June this year nilienda surgery ingine ya 4. But hopefully hata kama nitaenda ingine, nitaenda tu ya kufanya the scars to kind of fade.
Okay.
Juu mi siwezi ambia mtu aende surgeries.
Mm.
It is very painful.
Mhm.
It is the most painful thing.
Yeah.
Hata heri mwenye anaendanga sasa akiwa na mimba, anaenda anazaa na kuja na katoto.
Mm.
Mimi sasa nimeenda hizo hospitali zote, lakini ni kutengeneza tu uso na nilikuwa tu poa.
Yeah.
Sasa I've been asking God what really, really happened to me, like what really happened.
Why would this accident now damage the face only?
Like what was not going on.
Mhm.
So there is a time mi napenda kuona stories za watu online. So kuna ya huyu mama niliona, and ikakuwa ile kanisa nilikuwa naenda huduma ndio yeye sasa alikuwa mshirika typically huko.
Mhm. Okay.
And on listening to her story, her stories and mine, it is relatable.
Mhm.
Hers it is even worse because she lost whatever God has given her mpaka mtoto wake.
Mhm.
Na sasa mimi nika join the dots. Ile mafuta nilikuwa ninapakwa hapa, hiyo naambiwa mpaka isikauke, hiyo ndio ilini screw up.
Mm. Mhm.
Juu tell me why, hata nikiwa hospitali after nimekuwa admitted, niliota ndoto, nikaota niko ndani ya shimo, na hiyo shimo imejaa matope na tuko wengi, na unafaa upande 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 mpaka kule juu.
Mhm. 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 Kutoka kwa hiyo shimo.
Kutoka kwa hiyo shimo nimejaa matope.
Mhm.
Kwa hivyo niling'ang'ana, nikang'ang'ana, nikapanda.
Mhm.
After nimepanda, kakuja mtu in disguise of my uncle akiniuliza, "Unataka nikurudishe huko?" Nikamuuliza, "Unanirudishaje huko na venye yake huko kwa huko ni mateso?" Then I woke up. I thank God juu ni kama God aliniokoa kwa hiyo shimo.
Mhm.
Another ndoto, after nimetoka surgery yangu ya pili, niliota nikikimbizwa na mawolves, nikichomwa.
Yes.
In short, nilipelekwa mpaka hell.
Mhm.
Niliota nikiwa kwa nganya, na hii nganya imejaa si humans, okay, ni human body but miguu ni ya mbuzi na ako na tail.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na is those humans, they are so huge.
Yeah.
So they were telling me wanataka waende na mimi.
Mhm.
I begged them not to go with me. Nikawa beg, wakaachana na mimi. Hizi ndoto zote zinajaribu kusema nini? Something was not right.
Mhm.
Me, while growing up, I normally, and me up to today, I normally dream something and it normally come to pass.
Mhm. Mhm.
I remember there was a time while I was in school, I dreamt of something that came to pass.
Mhm.
Niliota grades zangu na kenye niliota ndio ilitokea ukweli.
Yeah.
Ndoto zangu haziwezi nidanganya, zinaniambianga ukweli. Na hata after nimetoka hospitali bado tu ninaota nikikujiwa, wakiniambianga ati hakuna kwenye ninaenda, wakiniambianga we are not done with you.
Mhm.
But the last ndoto yenye waliota wakiwa wamenikujia, niliota tu nikiwa nimezingirwa tu na malaika yenye hata huwezi ona uso.
Mhm.
Niliota tu nimeshikwa mkono na nikaambiwa sitawahi kuacha tena na nitakuwa na wewe forever.
Mhm. Mhm.
But let me tell you, hiyo kanisa nilikuwa naenda si kanisa mzuri, si kanisa mzuri, na hiyo mafuta watu wanapakwa si mafuta mzuri.
Mhm. Mhm.
Kuna mtu hata aliniambia ati hiyo madhabahu ya makanisa mingi, vitu zenye zinazikangwa huko ni vitu hauwezi amini.
Mm. Mm.
No wonder ukienda huko badala uendelee unafilisika, mambo yako inaendelea kukua mbaya.
Yeah.
Kama mimi venye nilianza kuenda huko, watoto wetu hata hawakuwa wanaenda shule.
Mm. Mm.
Mimi sikuwa job, hiyo job nilikuwa naenda sikuwa nalipwa.
Mm.
Mama yangu mpaka atalivutwa mpaka kazi.
Na hizi ndoto pia zikaanza.
Na hizi ndoto tu mbaya mbaya, unakujua unaenda wapi?
Mhm.
Walikuwa wananikujia niende wapi?
Mhm.
Alafu pia story ya huyu mama, unaona tunaenda kanisa moja, tulikuwa tunahudumiwa na pasta mmoja.
Yes.
Yeye sasa amemalizwa akamalizwa mpaka akamaliza mpaka mtoto wake. Mi kenye tu naweza ambia watu, not everything that glitters is gold.
Yeah.
Si kila mahali tu ukisikia ati kuna mahubiri yanatenda maajabu unakimbia. Hapana.
Mhm.
Nilikumbuka hata kuna time shosho yangu alishaniambia nisiwahi ombewa, nisiwahi shikwa kichwa hivi ati ninaombewa.
Ati unaombewa na mchungaji. Mhm.
Ni ukweli.
Mhm.
Your head is your crown. This is your crown.
Yeah.
It is not supposed to be touched by anybody. Hata venye mtu sijui anakushikanga na kwambia sijui nywele yako, Mtu asishike kichwa yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Life is spiritual.
Mm.
The things that we see that they are happening, they are already happened before.
Mm.
Yani si venye tu, maisha si venye tu tunaonanga physically.
Yes.
Life ni spiritual.
Mm-hmm.
Juu maybe huyo mhubiri aliona kitu yenye maybe mimi niko naye kenye sikuwa ninajua niko nayo, na maybe hiyo ndio ilifanya nikabaki.
Mm-hmm.
Juu kulingana na venye niligongwa na yenye yote nimepitia, naweza sema Mungu ndiye ameingililia sana sana.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Mungu aliniokoa na Mungu ndiye ako na purpose. Na mimi naweza waambia tu muogope Mungu na mjue Mungu si wa kuchezewa, Mungu ni moto.
Mm-hmm.
Juu kama sitasema mimi ni mzuri sana, hata mimi ati ni perfect, hapana, lakini kwa huruma zake, huruma tu zilinifanya sikukufa, na pia amefanya nikapona.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Juu nimepona na nimekuwa mrembo.
Mm-hmm.
Nilikuwa hapa last year tu kwa hii kiti na sikuwa ninakaa hivi.
Yes. Mm-hmm.
Ukicompare the two videos right now, I look very beautiful and very bold, and I can tell you God is the only way, the truth and the life.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Not everything that you see unafaa kukimbililia.
Mm-hmm.
Mi naogopa tu makanisa na sijui mi nitaambia watu nini.
Mm-hmm.
Yake nitaambia watu nini juu we venye nimepitia ni mengi.
Mm-hmm. Mm-hmm. So after now seeing this woman of God, ni nini, what now made you feel now hii story yote ilikuwa like planned now, this man of God?
Ni huyo mama ndiye alifanya nika join the dots, hata nika freak out.
Mm-hmm. Mm-hmm.
After nimeacha kuenda, si nimekwambia nilikuwa na connection na ile madhabahu.
Mm-hmm.
Si niliacha kupeleka pesa na nilipata kazi.
Yes. Mm-hmm.
Si nilipata hii kazi yenye sikuwa ninalipwa pesa, lakini si niliacha kwenda.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ukikosa kupelekea mtu na hiyo sadaka, maybe hata ulikuwa unapeleka hata si legit. Mimi nilikuwa napeleka tu sadaka kenye mtu anafaa kutoa, lakini already ulikuwa na connection na hiyo madhabahu, lazima ningeendelea kuenda.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa mimi niliacha kuenda. Yeah, sasa hapo ndio maneno iliharibikia. Heri ningeendelea tu kuenda, niendelee tu kumseek, niendelee tu kumwambia niombee mambo yangu.
Mm-hmm.
Lakini yeye hata aliniambia after nimemwambia ati nataka yeye mtu wangu na mimi na yeye turudiane, aliniambia tu tutaachana. Na hivyo ndio aliniambia tu tutaachana na hivyo ndio kulienda.
Ule boyfriend. Mm-hmm.
Na sasa pa passport yangu hata kwenye hata sijaienda ndio nilishindwa. Angekuwa mtu mzuri sasa hata Mungu angefungua njia.
Mm-hmm. So everything now ulikuwa unaona ni point gani ilifanya most specific, yani kabisa uone these things zilikuwa very spiritual, your accident?
Before nianze kuenda hiyo kanisa sikuwa naota hizo ndoto.
Mm-hmm.
Ndo maisha yangu ilikuwa poa, sikuwa ninaota hizo ndoto.
Mm-hmm.
Ndo maisha yangu ilikuwa tu nzuri.
Yes.
Yeah. Hata kuna kanisa ingine nishaienda, pastor akanifukuza.
Mm-hmm.
Badala aniombe, nilikuwa nimeenda huduma, badala aniombe alinifukuza. Aliniambia wenda.
Wakati ulikuwa ushapata accident ama before?
Before.
Eh.
Sijui aliona nini, alinifukuza na akaniambia mimi siwezi kuombea.
Mm-hmm.
Mimi kenye tu naweza ambia watu, wengine wataona kaa ni jaba, wacha ikuwe jaba.
Mm-hmm.
Lakini mimi ninasema ukweli wangu na kitu yenye uko iko, na very soon, very soon everything will come to light.
Mm-hmm.
It is only now, but very soon everything will come to light.
Mm-hmm.
Juu tunaishi nyakati za mwisho, nyakati zenye hatutajificha tena, kila kitu itakuja kuonekana, ya ukweli na ya uongo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Because okay, you've been here ukiongea about your story ya accident, and actually that time you didn't have any answer to anything.
I didn't. I had so many questions about my life.
Yes.
Yes, and I also had questions. Why did God leave me?
Mm-hmm.
Yes. Mbona alifanya nibaki? Ni watu wangapi tumewazika?
Mm-hmm.
Sasa kuna mwenye saizi anakufa. Lakini mimi niko uhai.
Mm-hmm.
Maybe niko uhai ndio nikuje niwaambie ukweli. Hawa watu wanajifanya. They pretend. They are not serving God.
Mm-hmm.
And most of us, we will perish because we think like we are serving God. Those people, they are not serving God. They are serving their own gods.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And the Bible says that many they will come say that, God, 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 we used to serve you, we used to heal by your name, we used to call you.
Mm-hmm.
But he will say he doesn't know you, because that is the truth. He doesn't know you. Yeah.
Okay, right now you have answers at some point. Ulifeel aje?
Vibaya juu Saizi sio kanisa imejaa watu hivi.
Mhm.
Unaamkanga, unatayarisha mtoto wako. Mtoto wako unamwambia aende kanisa.
Mhm.
Unadhani anaenda kupatana, in short, mtoto wako anaenda, hata anaenda kuibiwa mpaka nyota. Anaenda kuibiwa kila kitu.
Ehe.
Juu anaendanga hapo akiwa innocently. Mtoto ana grow, unadhani mtoto anaanza kubadilika. Ni yale mambo anaenda kufanyiwa.
Mhm.
Juu life is spiritual. Au watu wanaonanga mpaka vile Mungu amekupangia future yako.
Mhm.
Maybe you are destined to greatness. Obviously, sio ndiye atajaribu kuiba. The devil came to steal, to kill and destroy. The moment anakumaliza, si anaiba kila kitu yenye Mungu alikuwa amekuwekea. The moment amekumaliza ukiwa mdogo, hata kuna kitu ingine umebakisha?
Mhm.
Hakuna, umeisha hivyo.
The narration was there from this other lady, na unasema mlikuwa mnaenda church na yeye. Ikuja ni mambo na kujoin dots or anything, how now were you able to relate the issue of kupakwa mafuta and your accident?
Si hata yeye alikuwa anapakwa tu hiyo mafuta na ulikuwa unaambiwa hata usipanguze.
Eh.
Si mtu nilikuwa anapakwa. Hata yeye alikuwa anapakwa tu hivyo.
Ukipakwa mafuta unatembea hadi kwenu ukishine tu uso.
Umetoka kanisa.
Mm. Now the difference was that yours affected your face, this and that one. Now mtoto alikufa.
Na kila kitu ikaisha juu hata alikuwa na mapesa. Shoti huyo mama anasema alimchukulia karibu 8 million. Ni pasta mgani mwizi? Ni pasta mgani wa ukweli anakuwa mwizi? Nilikuwa nimeenda tu kutafuta God. Lakini God ako ndani yangu.
Mhm.
God ako ndani yako. Make if you we should have discerning spirit. When you have discerning spirit, it can tell you the truth.
Mhm.
It can tell you that this is real and this one is fake.
Mhm.
Yeah.
Because imagine we are going to church to get help. Yeah, because you don't leave your house ati unaenda tu kwa church ndo uombe tu. Definitely you are going to ask God akubless na something on, yani you are going to talk to God in that church. But now in like your case, it turned out in the thing that will change your life now. But right now you can say for the best, but see for the best kabisa, because you feel auko vile, because Caro, even if we might look like we are accepting, si hukutarajia in a span of one year utakuwa changed completely.
Hata sikuwa nimepanga mahali nitawahi gongwa na gari maisha.
Hata hukuwahi imagine ati your face ita change kabisa.
Na sasa ili change.
Na sasa imebadilikia kwa madhabahu.
Madhabahu ya kupakwa mafuta in the name of kuombewa.
Yeah. Is that church still there?
And people are going every day.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah. That's among many churches.
Mm-hmm.
Many churches that they are preaching their own God, not the same God that you are expecting.
Mm-hmm. Yeah.
But because God says that there is nothing that, not everything will be hidden forever, we will know the truth, and the truth will set all of us free.
Mm-hmm. Mm-hmm. Fans wanakuanga very bitter, wanasema that you people should mention these churches because wazijue.
Kwa sababu mimi sitaki mambo mingi. Unajua unaweza pelekwa hata kotini.
By the end of the day, we are not exposing. We are telling people to be, yes.
Tunataka kuwafungua macho. Maybe kuna, okay, I've been getting calls from people and whatever they are telling me that whatever that I'm saying, it is the truth.
Mm-hmm.
Yes. Them, they are going through that, but hawana courage ya kuja kuongea. So hata heri mimi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So naongea kwa niaba ya wengi wenye hata hawawezi kuja hapa waongee. Na mimi sitataja mtu.
Mm-hmm.
Sisi, they say a rotten fruit normally fall by itself. Kwani nani ya imoto hii dunia? Ni nani mwenye ana hii nyama ati itaoza?
Mm-hmm.
Ni nani huyo ati atasema ati unless ako so special to God. Ndio sasa anaweza enda mbinguni kama Elijah.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini as long as uko na hizi nyama, we jua tu time yako itafika tu siku moja.
So ile dream yako ya kwenda majuu Iliuliwa na this.
Unless niende and sasa mimi nitaenda kupreach the gospel. I'll go tell the people the truth. Yes, maybe that was the reason. Unajua sasa saizi God hata amefanya nikafunguka. And as long as you have a purpose, you will never die before you fulfill that purpose.
Yes.
Me, I can only go preach the gospel and tell people the truth. Sasa, what else can I tell all of you, Aki? The only thing that I can tell you is that God who saved me is the only true God.
Because ulisemanga the whole idea, the whole thing, it was too suspicious that ati umegongwa. Imagine gari inakugonga tu hiyo wote unabingirika, but ni uso tu inakuwa affected.
Sasa yeye niambie sasa, how come ni uso peke yake na kwingine kote kuko sawa? Mi naweza sema pia God alikuwa anataka hii uso yangu pia itumike, you never know. Juu sasa unajua uso ndi inasema wewe ni nani.
Yeah.
Sasa kila mtu obviously nikipatana na Yesu ananiulizanga what happened. But at least nikiwaambia wanaona kuna God. Yeah.
Umeseek any spiritual help ikikuja?
Niko sawa. I'm good.
Okay.
Yes.
You know, sometimes okay, in growing up kuna zile dreams mtu ako nazo and you don't expect ati sasa dreams zako zitakuwa shattered in the church.
Kuko hivi, you know, the God says that ata communicate na watu via dreams, via vision, via so many things.
Yeah.
Na people normally take advantage because all of us, we are seeking God. All of us, we want to be on the right path with God. So those, they normally take advantage.
On this day that you had this dream before now the accident happened, when you were leaving, when you were going home, did you have any feeling like something is going to happen?
Nilikuwa najua ni mbaya juu hakuna venye nitaota siku mbili ndoto moja ikijirudia. Nilijua something was fishy. Heri ningeambia mamangu tuamke tuombe. Lakini lazima ingetendeka. Kila kitu inatendekanga. Si sahii si Mungu anajua kenye yote ilitendeka. Si Mungu alikuwa anajua leo nitakaa mbele ya kamera niongee. Kwani kuna kitu yenye Mungu ajui? Hakuna. Anajua kila kitu. Si Mungu anasemanga yeye ni omnipresent, anakuanga kila mahali. Hata saizi ako hapa. Na anajua ninasema ukweli, mimi sidanganyi. Yeah.
Hiyo church bado ina operate. So people, acha nikwambie, it is the venye tu umesema ni spirit of discernment itatusaidia because you get, kwanza siku hizi unajua it's really online, meaning everybody sasa anaweza access in whichever part you are, because wanaenda live Facebook, wako live YouTube, and now you believe them so much. And nikwambie tu ukweli, the situations that we are facing in life, utaona someone amekuwa ameponywa kulingana na the testimonies and everything. Utaona mtu ameponywa, they are going through your situation. Ni nini itakuzuia kwenda kwa hiyo kanisa? So you must go now to get that blessing also.
And maybe ziko cooked stories, hazikuangi legit stories. Unajua you never know what they normally do behind.
You never know. Because I've heard so much about the church. Mimi sitasema ati kanisa ni mbaya ama nini, nitasema tu the people now that are in those churches, hao ndio sasa wabaya, because kanisa nayo si ni God alileta kanisa ama ni Yesu?
Lakini nikuulizaje, ni kanisa gani unajenganga alafu na kwa madhabahu unaweka mavitu mbaya mbaya kwa madhabahu?
Mavitu kama gani?
Si unaweka tu maroho zako, maroho za kishetani. You know, in this life, no, people normally sometimes open portals.
Oho.
Yes. Kwani the moment huyo mtu anataka kunimaliza, kwani yeye ni Mungu?
Si Mungu.
Alikuwa anataka kunipeleka wapi?
Obviously ni kwa sheito.
Exactly. Kwa hivyo hiyo si pulpit ya Yesu.
They plan.
Acha kusema ati ni hapo kuna, hapo hakuna Mungu.
Hakuna.
Hapo aliweka Mungu kando. Yeye ndio Mungu. Yeah.
Wacha tuseme kuna those that wana serve different.
Kama ya shosho yangu yenye tulikuwa tunaenda, yake ilikuwa ya ukweli. Hata alikuwa anaambia watu wanatoka mashaitani. Yeah.
Tuseme hizo madhabahu si zote za Mungu. Kuna mingi, and let me tell you, there was a guy who came here on this platform and people thought he's mad. Akisema hizo kanisa, akisema he was into Freemason and walikuwa Freemason na some pastors. So huenda ikawa those are the guys, now the pastors wenye wako determined kumaliza maisha yako, because definitely if you are in the dark world mtu huitishwa damu, mtu huitishwa nini, and that's why now scenarios kama yako sasa ina happen, because this person is serving an different beings zenye ziko na thirst for blood. So suppose though that pastor is watching, suppose the believers of that church are watching this interview, unaweza waambia nini?
Mtu atafute tu Mungu. Kuna kitu mimi nitaambia mtu. Na everything will come to light one day, one time. The same way we were all born, tulizaliwa, the same way we will die. Hakuna siku yenye siku ya kifo yangu itafika niiruke. The same way everything will be exposed. Everything will come to light. Hakuna kitu itaishi kufichika. Ni kama maybe right now I'm pregnant. Haitashinda ikiwa imejificha ndani. Siku moja itakuwa kubwa. Yeah. Kila kitu itakuja kusemekana kwa ukweli hivi kwa mchana hivi watu waone ukweli. Yeah.
Because imagine now you've been to hospitals, you've been to lesser clinics because of the keloids, and that's all because of greed ya mtu. That is the saddest thing that one will go through, and I hope things pia zibadilike, because we are in a generation where people don't care. Kwanza huyo mbaya ndo sasa kuna wafuasi zaidi. So thank you so much for coming. I pray that God exposes these people, because that is the only thing. I pray that God I expose these people, because Karo, tumelia hapa kwa hii platform juu ya ile story ya venye accident ilifanyika, and it's sad now knowing that it, unajua hata accidents mingi, unajua we are Africans and Africa is our business. Unaona there are things that happen and people say that hii si normal according to the African setup. Hata ukutajirika most of especially in the villages, mtu ambaye ametajirika na majini, ukikufa umeuliwa. But now
Kwa Yesu kuna utajiri. Wanasemanga fedha na gold zote zina belong kwake.
Yes.
Yeah.
But now there are people now who don't believe that. And the fact that you thought your accident was normal from the beginning. You thought ni gari tu kweli ilikupiga tu.
Mi ni ndoto zangu sana sana zilinionyesha na nikaambia God, I want to know the truth, like what really happened.
It's okay. Everything will fall in place, and I don't know what's your last maybe.
And guys, you pay attention to your dreams and seek God, look for him so that when you really need him, he will come through for you. Me, I looked for him. I used to fast for 3 days. And when I need something right now, all I will do is pray and fast. And definitely I will get it. Yeah, I have been praying for healing, and right now I look better. And there is nothing that he cannot do. He is faithful, he is merciful, and there is nothing can separate you. There is nothing that can separate you two, like your God and you.
From the love of
There is nothing that can separate you. There is no any sin that can separate the love God has for you.
The whole thing now was a game changer, ilikufanya now you believe more, right? Is
Mi hata namuogopa, naamkanga kuogopa Mungu. Juu yeye ndiye amenifikisha hapa.
Yeah.
Na hakuna kenye mwanadamu anaweza fanya. Yeye mwenyewe, yeye tu ndio mwenye uhai. Yeye mwenyewe.
The devil comes to kill, to steal and to destroy.
Destroy, to finish everything. Na kwa shetani hakunanga kitu. Na atakumaliza.
It's until
Akuache ukue hivi ukiwa mifupa.
It's sad, but we either way we move. Eh? Thank you. Sijui kama uko na contacts or anything. Hizo clinics bado unaenda?
Naenda kliniki ya macho. Kunaka kanyama tulieka hapa, ndio tunataka tuone venye kataendelea. Hopefully sitaenda surgery ingine. Ni uchungu, ni hizo masurgeries ni uchungu.
Obviously ni uchungu.
So mi nikiweza ulizwa naweza sema nisiende, lakini kama nitahitajika nitaenda tu juu I've been through four, so inamaanisha hata wengine bado God atanipea nguvu niende.
So all in all, this anointing oil was demonic.
Ah, hapa hakukuwa na anointing oil. Ayayaya, ni mafuta ya kishaitani.
Na siku hizi naona hata inauzwa.
We! We! Acha nijiombee.
Unaambiwa sijui if ni chupa fulani ni ya pesa fulani.
We! Once bitten, twice shy.
Why shy?
We, mimi sitaki, niko sawa mimi. Mimi, I'm good.
Do you still go to church?
Yes, there is one that I go. I go to ACK.
Okay.
ACK hakuna maneno ya maroho ya kusema sijui roho wa Mungu amesema.
Ah, hata mimi niko Catholic. Siambii mtu atoke, lakini venye tu tumesema ni discerning spirit.
Yeah, itakuambia ukweli.
We, it's okay. Anywhere wanaweza kupata?
TikTok najiita Carolina. Instagram Carolina, Facebook Caroline Murugi.
Okay.
Na namba yangu ni 0707 148 948. 0707 148 948. Please usinipigie ukiniambia unataka kunifanyia deliverance, sitaki. Usinipigie ukiniambia unataka kuniombea. Kenye nafanyanga nauzanga handbags. I sell handbags, promote me so that maybe I can accumulate money, go get my face fixed.
Yeah. They promote your business,
Promote my business.
not telling you kuna mchungaji ako huku, twende huku.
Ati you pray for me. No, I'm okay. So mnaona niko sawa. Sitaki kuombewa guys. Najiombeanga. Mimi na Mungu wangu tuko hivi. Sisi ni tunapendana sana.
Yeah. But the spirituality thing itaua Africans, because like I did a story like 3 days ago and mtu anakuja hapo ananiambia they should go and this to this and this pastor, and this person is saying God alimuokoa na akaenda maombi akajiombea yeye mwenyewe na this and this. So which other deliverance are they talking about? So you can pray with on your own na ukuwe delivered.
Read your Bible. Read your Bible. After read your Bible, you pray via that verse that you have read.
Tuamini Mungu, tuache kuamini binadamu.
Ati yeye ndiye ako na power. Ati
Ati mtu fulani ako na power ya kukutoa mapepo. No.
hakuna.
It's okay, Caro. Thank you for coming. Umetoka my county sijui gani ukikuja gani, but in all, we thank God na akubariki sana.
Amen.
Aya.
Thank you.
So that is the story of Caro. I wonder what has become of the society, what is really happening, the wickedness that is all over. Because imagine sasa mtu unaenda kwa kanisa for spiritual help, na that now becomes the enemy. Vitu zinakuja tu kukuhappenia in the worst way possible. Caro has been an epitome of strength, an epitome of hope, a voice of hope, all things that is really happening. She's still smiling because the beauty iko within na venye alikuwa last year si venye ako. She's healing day by day. And that man of God out there mwenye ulifanya what you did, then karma has everyone's doorstep. And all in all, the people even going to that church, pray for the spirit of discernment, because that is all we need. That has been her story. And let's support her. Social handles amepeana, contact amepeana. That has been her story. I have been your host, Mercy Ndaru, doing the most. Thank you so much for watching. See you in the next video.